Mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media? Karibu tena katika taarifa zetu. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta siku ya leo ameweza kupendeza na kufurahisha Wakenya wengi baada ya kuweza kuamua kuchukua hatua hii kubwa katika nchi ya Kenya. Rais huyu mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kutajwa na baadhi ya Wakenya kama rais bora aliyeweza kuongoza katika nchi hii, huku wakitoa madai ya kuwa tayari wameweza kumtamani, ilhali ni miezi miwili tu imeweza kupita tangu aweze kupitisha mamlaka kwa Rais William Ruto. Uhuru Kenyatta hajaweza kutajwa kama rais bora kwa sababu ya kuwa eti ni mwanawe rais wa kwanza wa nchi ya Kenya Jomo Kenyatta, bali ameweza kutajwa kama rais bora kwa maendeleo na mabadiliko aliyoweza kuyaleta nchini Kenya katika mihula miwili aliyoweza kuongoza kama rais wa Kenya. Siku ya leo, kulingana na gazeti la Daily Nation, Uhuru Kenyatta hatimaye amekubali kujiunga na mikutano ya amani ambayo inaweza kufanyika Tigray nchini Afrika Kusini. Hata hivyo, inaibuka siku chache tu baada ya Uhuru Kenyatta kuweza kukataa kuhudhuria mkutano huo, akiweza kutoa madai ya kuwa eti yupo busy, yani ana kazi nyingi za kufanya na hana wakati wa kuweza kuzuru mkutano huo wa amani nchini Afrika Kusini. Inasemekana ya kuwa mkutano huo wa amani Afrika Kusini utaweza kuongozwa naye rais mstaafu Olusegun Obasanjo ambaye alikuwa rais wa awali wa nchi ya Nigeria. Nikirejelea taarifa zilizoweza kunukuliwa na gazeti la Daily Nation, heading yake iliweza kusema hivi: Uhuru joins the Tigray peace negotiations. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kuhusiana na hatua yake Uhuru Kenyatta ya hatimaye kuweza kukubali kuweza kujiunga katika mikutano hiyo ya amani Afrika Kusini? Na kuachia uwanja huo wa comment section ili tu uweze kushare maoni yako nasi.